Leo Februari 26, 2019 nikuletea stori kutoka mkoani Mbeya ambapo tunaambiwa mwili wa Frank Kapange mwenye umri wa miaka 22 leo umechukuliwa na familia yake katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya baada ya kukaa mochwari kwa miezi 8 na siku 22. Msemaji wa familia Julius Kapange amesema ameamua kuchukua hatua hiyo baada ya mahakama kuamuru wazike ndani ya wiki moja, la sivyo jiji lingezika. Namnukuu, leo tumefanikiwa kuchukua mwili wa kijana wetu, tunaenda kuzika kijijini kwetu Sikulula Rungwe. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba mahakama ilitutaka tuzike kabla ya wiki moja, hivyo tukaona ni vyema kufanya hivyo kuliko kuendelea kumtesa mwanetu, lakini mpaka tumefikia hatua hii mahakama haijatutendea haki katika kuamua kesi yetu. Kapange amesema siku ya Jumapili ya Februari 24, 2019 waliitwa na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ambapo waliambiwa wachukue mwili wa kijana wao na gharama za kuhifadhia maiti hiyo kwa muda wote wamesamehewa. Sisi tulienda mahakamani kuomba mwili wa mtoto wetu uchunguzwe, kwani kifo chake kilikuwa ni cha utata na sio kususia kama wengine wanavyosema, na baada ya mazishi tutaendelea kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi wa hospitali hiyo Godlove Mbwanji amesema wameamua kusamehe gharama za kutunzia maiti hiyo kwa muda wote ili fedha ambazo waliziandaa zikatumike kwenye msiba. Franki alifariki Juni 4, 2018 huku kifo chake kikigubikwa na utata kutokana na mazingira yake baada ya ndugu kudai kijana wao ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa nguo za mitumba soko la Sido jijini Mbeya kufariki kwa kipigo akiwa mikononi mwa polisi, hivyo ndugu waligoma kumchukua na kwenda kumzika. Mimi ni Pasco Mwakioma, kazi yangu kubwa ni kukuletea stori zote zinazotokea hapa nchini. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni Millard Ayo. Tuendelee kukutana.